Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kuna kipi ambacho kinaendelea kwenye ishu ya mafuta nchini? Umeona bana eh? Taarifa ya Godson ikoje sasa? Hebu tumsikilize hapa akizungumza na huyu mdau kuhusiana na hali ya upatikanaji wa mafuta nchini Tanzania, hususan katika mkoa wa Arusha.
Mafuta rafiki yangu, yani kuanzia ile saa 8 watu tumepanga foleni, yani mpaka maaskari yenyewe wamejipanga hapa ni kwa ajili ya kupanga magari na nini.
Mm.
Mpaka saa hizi yani kuanzia saa 8 hapa tuko foleni na hatujapata mafuta mpaka saa hizi wanasema wanadai kwamba muda wa kufunga umefika yani, umeona eh?
Eh. Mm.
Na sehemu tunakaa ni mbali na nini, inamaanisha kwamba ni pa kutumia nauli na mafuta pia vile vile, umeona.
Mm.
Kwa hiyo kweli changamoto ya mafuta inatupa tabu pia, na bei ya kila leo kwamba inapanda.
Mm. Mm.
Leo Jumatano 2750, Jumatano ingine 3270, mamo bei elekezi yani.
Mm. Mm. Hamna bei elekezi.
Inaonyesha kwamba hamna bei elekezi, sio kwenye mafuta, sio kwenye vyakula.
Mhm. Mm.
Yani inamaanisha kwamba leo unanunua kitu 1200, kesho unaenda unauziwa 1500.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba yani kwa ujumla serikali yetu isimamie vitu kwa bei ya maelekezo bana, kwa sababu wengine wanajipangia tu bei, wengine wanajipangia tuuze au tusiuze.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kweli tuna hali ngumu wananchi yani.
Maoni yako ni yapi kwa serikali sasa?
Yani kwa serikali kwa kweli inabidi isimame sana kwenye mafuta, kwa sababu yani mafuta tukikosa yani ndio uchumi wetu inakuwa imeyumba.
Mm. Kwa hiyo foleni yote hawa hapa anahitaji mafuta hapa.
Yani wote wanahitaji mafuta. Yani hapo umefika hapa wamepungua yani.
Mm.
Kuanzia saa 8 hapa si tuko hapa foleni mpaka saa hizi saa 4 kasoro.
Saa 8. Mm.
Ndo wamefunga yani muda umeisha yani.
BT Busy Traffic.
Umeona bana, hali ndivyo ilivyo bana, kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 4 kasoro usiku, watu wakisubiria mafuta na bado kulikuwepo na foleni. Umeona jinsi hali ambavyo imekuwa. Lakini baadaye baadaye tutakuja kuungana na EWURA kwa ajili ya kufahamu sasa kwamba ni kipi ambacho kinaendelea, kwa nini yanatokea mambo kama haya.
BT Busy Traffic.